Mtazamaji wa Dola TV, hapa niko na kocha mkuu wa timu ya Nyumbu ambapo kesho anaenda kucheza kule mkoani Morogoro. Kocha, habari yako?
Salama, shukuru sana.
Kwanza kabisa jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Hassan Kikutwa au jina maarufu Miundo.
Labda tunaweza kukuuliza kikosi chako kimejiandaa kiasi gani kesho kwenda kukabiliana na mchezo ambao mnaenda kucheza kesho mkoani Morogoro?
Kikosi changu kwa kweli kipo vizuri. Kikosi changu nimekiandaa vizuri na kesho wale Moro Kids wajipange kikweli. Kwa sababu vijana wangu wana hali ya juu na morali mkubwa, wamenihakikishia ushindi na mimi vijana wangu nawaamini katika mechi ya kesho.
Una uhakika na ushindi mnono kutoka katika timu ambayo mnaenda kucheza nayo kesho?
Uhakika nao mkubwa. Uhakika nao mkubwa kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi na vijana waliokuwa nao mimi, na uhakika mkubwa sana nitaibuka na ushindi katika mechi ya kesho.
Katika ligi hii ambayo mnaicheza FA kuna timu kubwa kama tukizungumzia Simba, Yanga, Azam, labda ukifanikiwa kwenda hatua ya mbele unafikiri unaweza kukabiliana na timu giant kama hizo?
Ya, ni kweli kwa sababu hizo timu kubwa za Simba na Yanga, unajua wanasema mpira ni ule ule, ila tumetofautiana viwango na madaraja. Lakini na imani mimi wachezaji wangu tukija kukutana na zile timu kubwa itabidi ni waandae kisaikolojia kwa ajili ya mechi hizo kubwa. Kwa kukutana na wale wachezaji wakubwa ambao ni professional, ili vijana wangu wasiwe na ile hofu wala au temper, watulie, wawe na hali ya mchezo vizuri. Na imani tutafanya vizuri kwa kutokana na ile pressure ya wachezaji wangu ikipungua, tutafanya vizuri katika hizo mechi kubwa.
Kwa mkipangiwa katika timu ya Simba au Yanga mnaweza kabisa mkawakabili na mkatoka na ushindi.
Ya, katika mechi hizo, kwa maana wanasema katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Mimi na imani kwa hali ya vijana wangu sasa hivi ilivyo. Yaani sasa hivi tuko tayari kukutana na timu yoyote. Haijalishi ipo daraja ngapi au inacheza ligi gani, yaani kwa timu yoyote kwa jinsi nilivyokuwa nimewaandaa mimi vijana wangu.
Mkoa wa Pwani mpaka sasa hivi kuna timu ngapi ambazo ziko FA?
Katika mkoa wa Pwani timu ambazo ziko FA kuna timu takribani kama, sababu kuna hao ndugu zetu Kiluvya ambao wapo championship, na kuna tupo sisi na kuna sisi Mbuni, kuna Kiluvya na kuna timu gani nyingine? Kuna takriban timu kama tatu hivi. Kidoli, Kidoli.
Unafikiri Nyumbu sasa inaenda kuitoa kimasomaso mkoa wa Pwani katika masuala mazima ya soka?
Ya, naamini hivyo. Yaani naamini kutokana na kikosi kipana nilichokuwa nacho cha hao wachezaji wangu, mimi naamini tunakwenda kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwa sababu vijana wangu wana hamu ya kutaka kucheza, kuweza kuonekana, kuweza kufika mbele zaidi.
Unaambia nini sasa mashabiki wa mkoa wa Pwani na mashabiki wa soka kwenda katika michezo hii ambayo nyinyi mnaenda kuicheza sasa?
Mimi napenda kwanza kuwatoa hofu mashabiki wa mkoa wa Pwani. Nilichokuwa nakiomba kikubwa, support yao kubwa, waje uwanjani kwa wingi, wawe na imani na timu yao, wasio na hofu ya aina yote. Waje uwanjani kwa wingi, wawe na imani na timu yao ya Nyumbu katika mashindano ya FA na ligi kiujumla. Tutakwenda kufanya vizuri na vijana wangu.
Asante.
Nashukuru sana.